Hapana ni jambo lisiloonekana kwa watu wengi. Mpaka hata kwenye saikolojia wanatuambia tusiwe tunaambia watoto hapana. Watazoea vitu vya kukatazwa tu, hawatazoea vitu vizuri. Sasa mtoto anataka kushika moto au mtoto anataka kufanya kitu ambacho kitamuumiza, halafu aanze kueleza eleza, ni kumwambia stop, acha hivyo, ili ajue kwamba katika maisha kuna vitu unabidi kuacha, kuna vitu utaambiwa hapana. Lakini kwenye hizi nchi za wazungu na hii saikolojia yao hii ya watu wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, hii inafanya mpaka unashindwa kusema hapana. Unaanza kutafuta mbinu mbadala ya kuambia mtu hapana. Hiyo yote haina maana kwa mtu aliyejitambua. Mtu aliyejitambua anajua mimi siwezi endelea hapa, ndio mwisho. Sorry au samahani, sitoendelea. Basi hatishwi.